Ambayo yamefanyika leo asubuhi. Nafikiria mambo kama haya haijawahi kufanyika katika Isiolo. Ni mambo ambayo inaendelea kwa muda sasa, but attack on leadership, it has never happened. Na yule ambaye amefanya is so daring, kwa sababu mimi sikukosea mtu yoyote. Nilikuja rally ya UDA kama kiongozi wa Isiolo kufanyia campaign candidate wa UDA ambaye ni kijana Tubi, mtoto wa marehemu Mohamed Tubi. Na mimi nilipata hii threat 3 days ago kabla sijakuja Kinna, na ninajua wale ambaye walikuwa wameandika hizo threats na ninajua ni nani ako behind, kwa sababu ni threat ilikuwa kwa social media. Na ninawashukuru wananchi wa Kinna kwa sababu hawakutawanyika, waliweza kuvumilia mpaka tulimaliza kuongea, na hiyo risasi ilipigwa kabla hata hatujaanza kuongea, kwa sababu ule ambaye alipeana threat 3 days ago alisema, "We must stop Fatuma Dullo from progressing in her politics." So kwa hivyo hii inaonyesha namna ambaye watu wanajaribu kunishtua nisiwe katika kinyang'anyiro ya siasa ya 2027. Number two, hizi threats zilianza 2022 na niliweza kuripoti kwa DCI mara nyingi, lakini hatua haijachukuliwa. Ya leo ilikuwa close sana na tuliweza kupata cartridges ya wale ambayo walifanya hiyo kupiga risasi, na ni watu wawili ambaye walipiga hiyo risasi. Walikuwa wamevaa buibui kama wanawake na walikuwa katika bodaboda moja ambaye inaitwa Boxer. So kwa hivyo mimi niko salama. Na hawa wakora ama wale ambaye ni nafikiria ni watu ambaye wako na uoga na siasa yangu. Naweza kuambia hiyo uoga yenu mtauzia mtu mwingine, hamwezi kuniuzia mimi. And I will not stop doing what I'm doing because I'm fearing to be killed or to be attacked by anybody. And I will ask the government to take serious action against those suspects because suspects pia wanajulikana. Na mimi ningependa kuambia serikali ya kwamba mi niko sawa, sijapata jeraha yoyote, na wale ambayo tulikuwa nao na wananchi pia hawakupata jeraha yoyote. Lakini ningependa kuwaonyesha hii ndio kofia ya wale mmoja ya wale ambaye walipiga hiyo risasi, na nafikiria wananchi wa Kinna wanajua mwenye hii kofia. So kwa hivyo ole wako, hata kama unafikiria umetoroka. Ya pili, hizi ndo cartridges ambazo zilikuwa short, zilikuwa sita, lakini tuliweza kupata nne. So kwa hivyo kuna wale ambaye wanaweza kusema ni uongo, hakuna cartridges ambazo ama risasi zimepigwa, na hizi ndo risasi ambaye zilipigwa. Sikutaka kushtua nyinyi kwa sababu ningesema ni risasi mungetoroka, lakini nilijua ni risasi na ilikuwa imenilenga kwa sababu inspector ule alikuwa karibu na mimi, yeye ndo aliweza kuokota hizi cartridges. So kwa hivyo asanteni sana, na wale ambao wamejaribu kupiga hiyo risasi wajue ya kwamba mimi niko Isiolo South mpaka Thursday, munifuate mpaka kura ziishe. Asante sana.